وفادار و ولایتمدار رهبری شهید سید ابراهیم رئیسی، امام جمعه محبوب و معتبر تبریز و وزیر امور خارجه مجاهد و فعال استاندار انقلابی و متدین آذربایجان شرقی. و الصلاة الصلاة الصلاة.
الصلاة الصلاة الصلاة. الله أكبر.
الله أكبر.
أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إلها واحدا أحدا صمدا لم يتخذ صاحبة ولا ولدا، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. الله أكبر.
Kiongozi wa juu nchini Iran Ayatollah Ali Khamenei ameongoza ibada ya sala ya kuaga miili ya aliyekuwa rais wa taifa hilo Ibrahim Raisi, waziri wa mambo ya nje na maafisa wengine waliokufa kwenye ajali ya helikopta siku ya Jumapili. Khamenei ameongoza shughuli hiyo iliyofanyika katika chuo kikuu cha Tehran. Zaidi ni katika ripoti ya Lilian Mtono.
Ni vilio na maombolezo vikisikika kutoka kwa waombolezaji waliokusanyika kwa ajili ya kuaga viongozi wao. Majeneza yao yaliyokuwa yamezungushiwa bendera ya Iran yalipangwa mbele ya maafisa waandamizi na mamia kwa maelfu ya waombolezaji. Khamenei aliongoza ibada ya kawaida tu ya kuswalia maiti akitumia lugha ya Kiarabu kama ilivyoandikwa kwenye kitabu kitakatifu cha Kiislamu cha Quran. Mara baada ya sala, Khamenei aliondoka. Rais wa mpito wa Iran Mohammad Mokhber aliyekuwa amesimama karibu na Khamenei alionekana akibubujikwa machozi wakati ibada hiyo ikiendelea. Baadaye waombolezaji waliyabeba majeneza hayo mabegani huku wakipaza sauti KIFO KWA MAREKAANI, kisha wakayaweka kwenye lori lililokuwa wazi tayari kuanza kutembezwa kwenye mitaa ya mji mkuu Tehran hadi Azadi ama bustani ya Uhuru, eneo ambako rais alikuwa akilitumia kuhutubia. Miongoni mwa waliohudhuria ni maafisa waandamizi wa kikosi cha walinzi wa kimapinduzi chenye ushawishi mkubwa nchini humo. Ismail Haniyeh, kiongozi wa wanamgambo wa Hamas wa Palestina, pia alikuwepo. Ikumbukwe kundi hili linasaidiwa na Iran kijeshi katika vita vyake vinavyoendelea dhidi ya Israel katika ukanda wa Gaza. Inasemekana maafisa wa ngazi za juu zaidi ya 40 kutoka mataifa ya kigeni watakuwepo mjini Tehrani kwa ajili ya mazishi hayo. Mwili wake hatimaye utasafirishwa hadi katika mji mtakatifu kwa Waislamu wa madhehebu ya Shia wa Qom. Kutoka hapo utarejeshwa kwenye mji mkuu Tehran na kuwekwa kwenye msikiti mkuu wa Mosalla kabla ya kupelekwa nyumbani kwake huko Mashhad, mashariki mwa Iran kwa mazishi kesho Alhamisi. Rais Ibrahim Raisi, waziri wa mambo ya nje Hossein Amirabdollahian na maafisa wengine walikuwa wakirejea Iran wakitoka kuzindua bwawa lililoko kwenye mpaka kati ya Iran na Azerbaijan siku ya Jumapili, wakati helikopta yao ilipoanguka kwenye maeneo ya milima iliyoko mkoa wa Vazagan.
چه امتحانیه، روز روز امتحان آخر الزمانیه، جنگ جنگ اعتقاد جنگ جهانیه، روزگار فتنه های دجال علیه سید خراسانیه. چه امتحانیه، روز روز امتحان آخر الزمانیه، جنگ جنگ اعتقاد جنگ جهانیه، روزگار فتنه های دجال علیه سید خراسانیه.
Na kurejesha hapa Ulaya, Rais Emmanuel Macron wa Ufaransa anaelekea kwenye kisiwa cha bahari ya Pasifiki cha New Caledonia ambacho kimegubikwa na wimbi la machafuko katika kipindi cha zaidi ya wiki moja. Vurumai kwenye kisiwa hicho kilicho chini ya milki ya Ufaransa tayari imesababisha vifo vya watu 6, kujeruhi mamia na kuharibu idadi kubwa ya mali. Zaidi anasimulia Rashid Chilumba.
Ndege iliyombeba Rais Macron iliondoka mjini Paris mapema leo na inatarajiwa kuwasili New Caledonia kesho Alhamis, huku kiongozi huyo akitumai ziara yake inaweza kusaidia kutuliza hasira za wakazi wazawa wa kisiwa hicho. Mamia ya watu wameingia mitaani kwenye viunga vya mji mkuu wa kisiwa hicho Numea na maeneo mengine kupinga mageuzi ya katiba yanayoshinikizwa na utawala wa Macron mjini Paris. Wamezifunga barabara muhimu, wamechoma moto magari na majengo na kupora maduka ya biashara. Ufaransa ilituma kikosi cha karibu polisi 1,000 na mgambo 100 kujaribu kutuliza ghasia. Kulikuwa na ishara katika siku chache zilizopita kwamba hali imedhibitiwa, lakini usiku wa kuamkia leo waandamanaji wameweka tena vizuizi katika kile maafisa wa kisiwa hicho wamekitaja kuwa mchezo wa paka na panya kati ya polisi na waandamanaji. Kulingana na serikali ya Ufaransa, Rais Macron anapanga kusikiliza na kufanya mazungumzo na maafisa wa serikali ya kisiwa hicho katika jaribio la kurejesha utulivu. Afisa mmoja wa ikulu ya Elysee amearifu kwamba Macron ananuia kwa dhati kutoa majibu kuhusu maswali yenye uhalali yanayoulizwa na wakazi wa Caledonia juu ya mageuzi ya katiba yanayopingwa. Mageuzi yaliyozusha ghasia yanahusu kuwapatia haki ya kupiga kura watu walioishi kwenye kisiwa hicho kwa angalau miaka 10. Wengi wale wanaotimiza sharti hilo ni raia wa Ufaransa. Mapendekezo hayo yanapingwa na kundi linalopigania uhuru wa kisiwa cha New Caledonia ambalo linasema yatapunguza nguvu ya jamii ya wazawa katika ngazi ya maamuzi. Ufaransa kwa upande wake imetetea mapendekezo hayo yanayosubiriwa kuidhinishwa na bunge zima la nchi hiyo kwamba yataleta usawa na demokrasia kwa kuwapatia wakazi wote wa New Caledonia haki ya kupiga kura. Kisiwa cha New Caledonia kinachokutikana baina ya Australia na kisiwa cha Fiji ni nyumbani kwa jamii ndogo ya watu wanaofahamika kama Kanaks. Idadi yao inakadiriwa kufikia asilimia 40 kwenye kisiwa hicho ambacho kinakaliwa na Ufaransa tangu miaka 1800. Haijafahamika iwapo safari ya Macron itatuliza hasira za wazawa. Akizungumzia safari hiyo, meya wa mji mkuu wa New Caledonia Sonia Lagarde amesema anatumai kiongozi huyo atasaidia kusawazisha mambo na atatangaza kuahirishwa kwa kura ya bunge la Ufaransa kuidhinisha mabadiliko ya katiba yanayopingwa. Hadi sasa watu 6 wamekufa tangu ghasia zilipozuka wiki iliyopita. Hapo jana usiku polisi ilitandaza vizuizi zaidi ya 90 kwenye barabara za kisiwa hicho chenye ukubwa wa kilomita za mraba 16,000 na kinachofahamika kwa utalii wa fukwe na misitu. Kwa jumla watu 280 wamekamatwa tangu kuzuka kwa vurumai hiyo.